HILMY Disability Charity Organization. Tupo katika kijiji cha Matele Kusini, maeneo ya Chambani, wilaya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. HILMY Disability Charity Organization imefika hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu, ambao mbele yetu kama unavyoona wapo watoto wawili ambao nao ni miongoni mwa watu wenye ulemavu. Basi ndugu yangu ambaye unanitazama hivi sasa, fahamu kwamba wewe ni mzima kwa uzima wako ambao Mungu akujalia, na mimi pia, lakini hawa Mungu kawajalia hali ambayo unaiona hivi sasa. Basi na wewe tabaruku kwa Mungu, toa kile ambacho uko nacho kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hawa, kwa sababu wao si matakwa yao ya kuwa hivi walivyo, wala wewe hukumwambia Mungu niwe hivi, ila Mungu kwa mapenzi yake akakujalia kuwa hivyo ulivyo sasa, na hawa akawajalia hali hii ambayo wako nayo. Basi mtazamaji, kama ambavyo unawaona hawa hapa, tuungane tuweze kusaidiana. Hapa pembeni yangu mama, tafadhali njoo kidogo. Huyo. Pembeni yangu hapa ni naye mlezi ama mzazi wa watoto ambaye yeye atazungumza mawili matatu kuhusiana na HILMY Disability Charity Organization kuwapatia msaada huu. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Jina lako tuambie tafadhali.
Jina langu Hadija Omar Hilali.
Hadija Omar Hilali. Na watoto majina yao ni nani na nani?
Mariamu Musa Hilali.
Na mwingine?
Fatma Faridu Rahimi.
Je, kabla ya hapa uliwahi kupokea msaada wowote kuhusiana na hawa watoto?
Bado.
Bado. Na vipi malezi ya watoto yalikuwa katika kuwatembeza, yalikuwaje?
Malezi huyu hapa ndo toka siku nilofahamu mimi namuona yupo hapa hapa na mama yake hajafanywa lolote. Huyu hapo ndo nilikwenda hospitali chake nikajitahidi, lakini ndio hatukufanikisha kupata kutembea.
Pata kutembea. Je, kuna kati yao wanaosoma chuoni? Kati ya hao ni huyu.
Anayesoma ni huyu hapo. Huyu ndo hana.
Vipi anafika chuoni huyu?
Chuoni nampeleka.
Kwa njia gani?
Nambeba.
Kwa kumbeba. Okay. Kwa vile sasa HILMY Disability Charity Organization imeweza kukupatia huu msaada wa kigari. Je, HILMY Disability hii unaifananisha na kitu gani? Labda kwako baada ya kupokea huu msaada unaifananisha na kitu gani kwa sasa?
Sasa hivi itabidi kama ina kigari nimtembeze kwa kigari nimpeleke, hata mwenyewe akizoea pengine itakuwa pengine la mwenyewe.
Je, una neno lolote la shukurani ambalo unataka kuiambia hii taasisi ambayo imekusaidia?
Shukrani kwanza ni kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kupata msaada kama huu nilioshushiwa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ila mimi mkuja kwa nguvu yake mwenyewe Allah, si kwa sababu ya binadamu.
Asante. Naam, mtazamaji, tumeweza kumsikia mama huyo ambaye ameweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na msaada huu ambao ameupata kutoka kwa HILMY Disability Charity Organization. Nikushukuru ya mtazamaji, lakini ungana nasi tuweze kuwasaidia watu wenye ulemavu kama vile ambavyo Chuchu FM inaungana nasi katika kusaidia haya mambo ya msaada. Asante na kwaheri.